Kustawi katika maisha ya kiroho, lazima ngome za mawazo ziangushwe.
For you to be able to thrive in spiritual life, the stronghold of your thoughts must be casted down.
Lazima uanze kutafakari neno kwa asilimia kubwa
You must begin to meditate on the word in a big percent,
kuliko unavyofikiria.
more than how you think.
Sema mawazo.
Say thoughts.
Hata hapo ulipokaa,
Even when you are sitting now, you're not sitting without thinking.
hujakaa bila kuwaza. Sema amen.
Say amen.
Mawazo ni macho ya moyo.
Thoughts are the eyes of the heart.
Mawazo
Thoughts
ni picha
is the image
ndani yako,
in you.
na ulimwengu wa roho haufanyi kazi juu ya maisha yako kwa picha inayoonekana nje.
And in the realm of the spirit, doesn't work in your life with the image that is outside.
Unafanya kazi kwenye maisha yako kwa kuangalia picha iliyo kwenye moyo wako.
It works in your life by looking at the image that is in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana unakuta Yesu kila mahali aliposimama, watu wakiwa wanaongea, alikuwa asikilizaji wanachoongea, anasikiliza wanachowaza.
That's why you find Jesus everywhere he stood while people speaking. He was not listening to what they were saying. He was listening to what they were thinking.
Biblia inasema
The Bible says
akawasikia wakiwaza moyoni mwao.
he heard them thinking in their hearts.
Haleluya!
Hallelujah.
Walipokuwa wakiwaza hivyo moyoni mwao, Yesu akawajibu, kwa nini mnawaza hivi?
While they were thinking like that in their hearts, and Jesus answered them, why are you thinking like that?
Haiko hivi, iko hivi.
It's not this, it's this.
Mengi aliyowajibu ni yale wanaoyawaza.
Many things that he answered them, they were the ones which they were thinking.